Haikatazi.
No, Biblia haihusu. Yeah.
Sasa kuna jingine pia hapa ambalo nadhani wengi wamekuwa wakihoji hili na leo inabidi tueleze kwamba katika misafara yako imekuwa ikitazamwa wakati mwingine kama umekuwa ni kiongozi wa kiroho wa kipekee wa utofauti zaidi na wengine, na hata wakati mwingine imefikia mahali hata baadhi ya vyombo vya habari viliwahi kuandika kwamba kiongozi bilionea, kiongozi wa kiroho bilionea, kwa sababu magari ya kifahari unayotumia kwenye misafara yako, helikopta na hata mabodyguard unalindwa.
Okay. Sawa. Okay. Okay. Sawa sawa.
Unakuta unalindwa, umezungukwa kila upande.
Sawa sawa.
Kwa nini hivi?
Nakubali kwanza. Hayo yote uliyosema nakubali. Sikatai hata moja. Kwa sababu
Wewe ni kiongozi bilionea wa kiroho,
mimi ni mtu tajiri. Mimi sio maskini, ni tajiri kabisa.
bilionea.
Sasa wewe unataka nielezeje? Labda unataka nikuhesabie moja moja, lakini nafikiri umenielewa, maana vitu vinatafsirika. Lakini tuje kwenye, nikulete vizuri mahali alafu uweze kuelewa. Yesu hakutuita tuwe maskini, wala hakutuita sisi tuwahubirie watu wao wawe matajiri, sisi tuwe ombaomba, wala hakutuita sisi tuwe matajiri watu wawe maskini. Kwa mfano, nitakupa mfano minne haraka haraka. Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa na wanafunzi wake alikuwa anaenda siku moja kwenda Yerusalemu. Mara ya kwanza ndo anaingia jiji la Yerusalemu. Na alipokuwa anafika karibu, wakasimama kama hivi kwa Dar es Salaam, ingekuwa Kibaha. Akawaambia wanafunzi, jamani, naomba sisi tupige kambi, nyinyi nendeni mbele, kuna kijiji mkamchukue punda na mwanapunda mumlete. Ndio Lexus za wakati ule, ndio Range Rover za wakati ule. Alikuwa anatafuta nini? Kwa nini asitembee tu na miguu mpaka jijini? Aliona kuna watu kule wanapunda, wana farasi. Sasa mimi naendelea tembea kwa mguu alafu nifike pale niwaambie nimeleta ufalme wa Mungu. Hawatakuelewa. Kuna watu wakikuona kwa namna fulani wameelewa kila kitu. Sasa wanataka kusikia unasemaje. Sijui kama umenielewa. Hawahoji unavyoonekana, wanahoji sasa nini, tuambie cha kufanya. Kwa hiyo Yesu akaagiza punda na mwanapunda. Yule mwanapunda ndio escort. Punda ndo kapanda Yesu. Watu wamenyanyua mitende, wanaulizwa mnapiga kelele sana, wanasema nabii anaingia mjini hapo. Kwa hiyo umeona hilo la kwanza. Lakini pia kuna mama mmoja alikuwa Yesu amemponya yule mama, akaleta mafuta yenye thamani ya shilingi milioni 6 za Kitanzania, nardo, akampaka mafuta miguuni